Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwa Wakenya ambao wanaishi kule USA illegally. Hii ni baada ya Donald Trump kusema kwamba watakuwa deported back to their countries, na hivi sasa Wakenya wameonyesha kwamba ni wenye wivu kwa fellow Kenyans. Hii ni baada ya kusemekana kwamba Wakenya wamekuwa wakisnitch their fellow Kenyans kuweza kuwa deported kwa sababu ya $750 ambazo wanapewa kama rewards. Na hizi habari za kuhuzunisha zilikuwa posted na Reverend Wairimu Kimani ambaye alienda mbele na kusema kwenye ukurasa wake wa social media wa "The way Kenyans are reporting each other for deportation is unbelievable. I'm not sure what anyone will gain if a fellow Kenyan is rudishwa at home. I hope watu wamejipanga just in case. In Chicago and few other states, ICE wamepeana toll free number and are offering $750 to the snitches. Wakenya majuu, if anyone asks about your status na una makaratasi, jifanye bubu tikwega." Wadau, kuna hawa wawili ambao ni Malcolm na Kenya American Home walikuwa na haya ya kusema.
Machaji na manyonyo. Jana nimewapatia 411 za huyu jamaa anaitwa Kevin Mosora Ondieki mwenye ameseti ama makwelo wawili kwa immigration jo, nani Masling na Mary Wambui mtu wangu. Usikia hadi saa hizi hiyo story ilikuwa imenikatia, yani na drive nikisema huyu jamaa nikampata jo, naweza mfanyia fanyia zile vitu mtu wangu jo. So unajua saa nimeambiwa hii story sasa nimeambiwa vizuri na jamaa mwenye wanga wanakulana na Mary Wambui. Huyu jamaa sasa ndio amenipigia story fiti. So Mary Wambui venye alifika nga Stato. Yeye alikuja na hii ni ya student visa. Alifika Stato na mtu wa kwanza kupatana naye alikuwa ni nani huyu Mosora. So amepatana na Mosora, Mosora akamuonesha nini? Akakuja akamuonesha venye yani kuna navigate the system, unaona, kupata driver's license, kunini, kupata job yake ya kwanza hii ya chini ya maji. Bana. Alafu wakaanza kunini kudinyana. Unacheki? Lakini after a while nani Mary Wambui akafall in love na mtu mwingine. Juu aliona huyu jamaa hawezi. Alifall in love na mtu mwingine jo. Sasa nani alikuwa amejaa ngori na hiyo maneno huyu Mosora sema, yani ni aje ukweli amefika hapa nimemshughulikia nini nini alafu amenitoka. Haina noma. Akaachana na yeye. Nani akaingia tena nini USA Masling. Tena Mosora njoo tena ni amekuja amemsaidia nini nini kupata hata gari ya kwanza ya nani kuendesha Masling. Ilikuwa ni ya Mosora mtu wangu. Mosora akawa chukua gari nini nini. Tena of course wakaanza kunini kudinyana jo. Mosora akajua nishapata tena kakuela. Ai kiasi kiasi nani hukuela ashacheki mzungu fulani jo. Amwona ai wezi. Akamtoka mtu wangu. Sasa huyu jamaa anakuwa amejana ngori, amejana ngori. Lakini alikuwa tu akicheza tu chini akasema ina noma. Na wanaenda church moja hapo Chicago. So akakuja after some years amekuja kujua bado hajaipata mapepa. Alafu alikuwa amesema lazima atapiga tu revenge jo. Jo makwela wanamtokaje manze? Sasa ndio hii ni ya Trump ameingia, wakapatia na hiyo namba, hiyo namba ya DHS. Unaona? Hiyo namba iko tu online. Hata ukiangalia tu saizi utaipata. Si ndio akadungia manini? Serikali. Kujieni, kujieni kuna watu wawili hapa ni illegal, hawana makaratasi. Au mademu wakaraundiwa. Lakini kumbe au mademu kumbe walikuwa wamefiling asylum mtu wangu, wako wamepiga asylum. So venye wameshikwa wamepelekwa kotini, huyu nani Mary Wambui, si kotini, yani wamepelekwa cell. Ndio sasa waanze kuprocessiwa. Mary Wambui amepigia lawyer wake, anakuwa na lawyer fulani hapo. Lawyer amefika mbio mbaya, anasema ni aje hao watu wamefile asylum ndio hizi mapepa na wanafai wapie kotini kuhusu hii process ya asylum hii, unaona? Ikabidi waachiliwe. Wacha nikwambie, hata kama venye watu wanadipotiwa lazima nini akina Trump watu wafuate sheria, unaona? Sasa makweli wameachiliwa jo. Juu washa file asylum, wako through the process. Ni koti itaamua kama watadipotiwa ama watabaki wapi. Hapa hivi Unacheki? Sasa huyu nani, huyu Mosora, hata kama nini Makwela wamekukataa. Eh? Makwela ni wangapi hapa Mayolo? Kwanza hapo Chicago mali huko ni wengi. Kuna kina nini Senyorita, kuna wa Jamaica, kuna wenye wa nini wa Botswana. Makwela ni wengi mtu wangu. Ah, wewe nakwambia buda usitake jua.
Ina happen, so jichungeni. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na nimetoka kuscroll TikTok mazee, nikakama cross hii post ya huu jamaa. Huu jamaa ni karao, ni karao Texas, na alikuwa anapeana story vile kwa shift jana Wakenya wawili walipiga simu kushtaki Wakenya wengine. Watu wangu jichungeni. Yeye ukipata hiyo post enda usikize hiyo post by the way ya huu karao. Yeye anasema alikuwa shift na badala so umse anapiga simu. Mtu wa kwanza akapiga simu, akiangalia namba, jina, anaona ni jina ya Mkenya. Akachukua anaongea na yeye, kumbe huyu Mkenya hapo Dallas alikuwa anapiga kushtaki ati kuna jamaa ako hapo hana makara. Na akanini akapeana kila kitu, details kila kitu. Huyu ni mtu wa kwanza. Kukaa kidogo, mtu wa pili akapiga. Another Kenyan. Huyo alikuwa na anashtaki mother fulani ati alikuwa anamari mlami for ati hiyo marriage ilikuwa fake. Alikuwa na mari mlami kwa paper. Anamshtaki hivyo. So jamaa kwa hapo, yani law enforcement. So badala hawa Kenya wapige, badala Kenya wapige hiyo nini, wanapiga kwa karao. Fortunately mse akashika hiyo kitu. Na hey, mimi after kusikia hiyo ndio, na hizi story zote tumekuwa tukisikia, ndio unajua it is happening. Hey, kuna Wakenya wengi sana wamekuwa kingoja hiyo opportunity. Kuna mtu anajua story yako, mtu wangu anajua kila kitu yako. Amekuwa kikungoja kitu amekuwa kingoja kitu kai vile anaweza kutanini. Tafadhali jichungeni. Jichungeni, jichungeni, jichungeni. Lakini kwanza hata ni address for every Kenyan. Ushawahi piga simu, unafikiria kupiga simu, upigie either upigie karao ama upigie hawa sewa barafu kuripot Mkenya mwingine. Mimi nataka tu think long and hard mazee about hiyo kitu. Yeah, huku si kwetu by the way, ultimately hata kama wengine wetu ni ma citizen, huku si kwetu. But pia man, hatuwezi fika hiyo level tunashtaki watu kwa barafu. Hatuwezi mazee fika hiyo level. Hata kama mtu wangu ni hasira gani uko nayo, hata kama ni wivu, hata kama ni hatred umejaza mtu wangu, mimi nakwambia tu pause tafadhali. Tusifanye hivi. Tusikue watu wa kupiga simu mazee kushtaki watu wetu. Acha nikwambie, what goes around comes around. Unaweza ona mtu wangu na nini upigie mtu uharibie mtu, lakini ujue chuma chako kimotoni. Mimi nasema tu hivi, ultimately hata vile watu wanasemaga mtu wangu adui ya Mkenya ni Mkenya. Tafadhali tukue, let's be our brother's keeper. Let's be our brother's keeper mazee. Tusifanye hivyo. Alafu mazee wewe uko hapo, kama kuna mtu unajua anajua story yako, kama unaweza mtu wangu, kama unaweza enda juu nini tu, hata kama ni utaenda utanini, hata kama utaenda ukae mahali kwingine ni aje. Kama kuna mtu una suspect, unajua huyu ni msee wa hiyo sampuli, mtu anaweza pigia barafu, mtu wangu fanya kitu. Na tafadhali, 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 kama unajua hauna mtu wangu, hii story kaa nayo, kaa nayo peke yako, usiambie mtu yeyote. Usiambie mtu yeyote mtu wangu. Lakini pia man, hatusikue hivyo, tusikue hata kuna level ingine inafikaga hata tuki, hii ni time tunafaa kuwa na unity. Hii si time tunafaa kupigania sijui nini. Na hii nime notice mazee, profile yangu imejaa na negative comments mazee. Mimi nakwambia ukicomment by the way kwa hii video negatively mtu wangu, mimi nakublock. Mimi nakublock. Tunafaa kuwa Kenyans for Kenyans mtu wangu. Mimi always, I have always stood na Wakenya. Sijawahi hata siku moja.
Na by the way, najua kuna ile story ilipeanwa hapo ya huku US, na hiyo story ilikuwa uongo kabisa. Mwenye alipeana hiyo story anaweza waambia. Me I have never and I will never. Mimi kutoka kitambo mimi na support Mkenya na support watu kukuja hapa, mtu wangu. Wakuje wapate manini zao. Wakuje hapa wasaidike. Hiyo nimekuwa roho yangu. If at all unanijua, unajua hiyo ndio roho yangu mazee. Mimi nawaurge, nawaomba tafadhali wa Kenya msifanye hivyo. Kama unafikiria kudu hivyo, usifanye hivyo tafadhali. Fiti man.